Kuna msemo mmoja unasema kwamba msitu mpya nyani ni wale wale. Maana yake ni nini? Ni kwamba tunaingia mwaka mpya, tunamaliza mwaka mmoja, tunaingia mwaka mpya. Kinachobadilika ni nini? Msitu hapa unatumika kama ndio tarehe. Msitu ndio tarehe. Msitu mpya, nyani wale wale. Sisi ni wale wale, lakini ni kwamba tarehe zimebadilika. Haina maana kwamba msitu ukibadilika ukawa mpya, wale nyani na wenyewe wanabadilisha tabia zao. Au kuna msemo mwingine unasema kwamba chupa mpya mvinyo ule ule. Ni kwamba wamebadilisha ile chupa tu, lakini mvinyo ni ule ule. Sasa tunapoingia mwaka mpya, tunamaliza 2023 tunaingia 2024. Watu wengi tunaanza kuwa na ile tunachokiita ni kwamba New Year's Resolution. New Year's Resolution inaweza kuwa tofauti tofauti. Mmoja anaweza sema bwana, mimi nataka niende Marekani. Mwingine sema bwana, mimi nataka niende Ujerumani. Mwingine sema bwana, mimi nataka niende kuanzisha kilimo fulani. Mwingine sema bwana, mimi nataka nifaulu nipate GPA kubwa zaidi. Mwingine malengo yako ni yapi? Yale pale. Kwa malengo ni yale pale. Mwingine sema bwana, nataka nipungue uzito, mimi nataka nifanye kitu hiki, nifanye kitu hiki, nifanye kitu hiki. Ni kitu kizuri. Ni malengo mazuri. Lakini issue inakuja ni kwamba je, katika malengo yako hayo ambayo unaenda kuyafanya yanaendana na mabadiliko ya tabia yako? Kuna mtu mwingine anazungumza hapa ni kwamba nguo mpya mwili ni ule ule. Hiyo ni misemo ambayo inatukumbusha vitu vingi sana. Kwa tusikurupuke ile tarehe 31 mwezi wa 12 inapofika kushangilia, kunywa bia, kunywa soda, kuimba, kumshukuru Mungu, kushangilia sana. Oh, mwakani huu ndio mwaka wangu. Hata mwaka huu tulisema ni mwaka wangu. Lakini umefanya nini katika huu mwaka? Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. Umeandika, unaanza bwana, mimi nitafanya hiki, nitafanya hiki, nafanya kitu hiki. Huu. Mimi biashara lazima nitoboe. Huu mwaka lazima niende Marekani. Huu mwaka lazima nianzishe kilimo cha maparachichi. Huu mwaka lazima nipige wani ya kali au nipate division, yani GPA kali chuoni. Unapanga malengo mengi sana, lakini umeandaa strategic plan ya kuexecute hicho unachokipanga. Kwa usije kuwa tu kama ni nyani wanasema bwana, mimi nitajenga nyumba kesho, nitajenga nyumba kesho, nitajenga nyumba kesho, lakini ile pale. Yes, ni kwamba unavyoingia mwaka mpya ni good reminder, oh, mwaka mpya umeanza, ngoja nifanye kitu fulani, lakini unajiandaa plan ya kuexecute ulichokifanya. Unaona? Mtu anasema kwamba success or failure is hidden within our habits. Exactly. Kwa tunaposema kwamba huu mwaka uwe wa kwangu, yes, unaweza kwamba ukashinda green card lottery, which is good. Then what? Anza kupanga mipango mingineyo. Anza kupanga hii kwa sababu ni lottery. What if nisiposhinda hii green card lottery, nitafanya nini? Kwa huu mwaka unavyokwisha, unavyoenda mwaka mpya, kitu cha kwanza tuangalie kubadilisha tabia zetu. Anza kuangalia marafiki ulionao ni wakina nani. Wagawe au marafiki zako katika makundi mbalimbali. Kama unazungumzia masuala ya mipira, kuwa na marafiki wa mipira. Kama unapokuja kwenye swala zima la kilimo, unataka kufanya kilimo, uwe na marafiki na makundi, na uwe na Instagram, uwe na YouTube channels, au uwe na Twitter account za kuzifollow za mambo yale unayoyataka. Kwanza ukisema mimi nataka nifanye biashara ya kufuga kuku, anza kufuatilia watu wa kuku. Ukisema bwana, uwe na marafiki wanaodili na masuala ya kuku, kwa sababu ukizungumza habari za kuku kwa mtu ambaye anadili na masuala ya mipira, hamtoelewana. Ukisema bwana, mimi nataka niende Marekani, ndio dream yangu, alafu unapiga story mtu ambaye anaamini kwamba mayai ya Kwale yanalipa au kulima mparachichi ndio dili, atakuwa unapoteza muda wako. Unaenda Marekani kufanya nini? Huko unauana, huko mbona unateseka kama Afrika? Sio malengo yako, ni malengo yangu mimi. Mbona ukisema kwamba unataka kutafuta kazi, siwezi kuponda kazi haina maana, fanya biashara. No, hayo ni malengo yako wewe. Kama unataka kufanya biashara ni malengo yako wewe. Kama unataka kufanya kilimo ni malengo yako wewe. Kama unaona kwamba mfano kufanya kazi serikalini ni dili, ni malengo yako wewe. Ila malengo yako wewe, tafuta watu ambao wanaendana na yale malengo, muwe mnapeana hasira. Kwa sababu sometimes unapokuwa na watu, kuna watu wengi wenyewe wanajikuta kwamba hawajui kama wanaweza kukuvunja wakakata tamaa bila kujijua.
Unaenda kule. Mimi kwa kila namuona jamaa fulani alikujaga mwaka juzi hapa alikuwa ameteseka. Sasa si maisha yake yeye. Kwa hiyo unavyosema unaenda mwaka mpya, hakikisha kwanza kitu cha kwanza uanza kureview na kuevaluate marafiki zako. Hicho ni kitu cha kuziangalia. Kitu cha pili ni kwamba ukishaangalia hicho kitu, then nenda kuangalia, je, mimi mwaka wa 2023 niliweka malengo gani? Niliyatimiza mangapi? Na vitu gani vilinifanya nisitimize yale malengo? Ukimaliza pale, unakuja kuangalia, je, ni behavior yangu au ni changamoto zilikuwa nje ya uwezo wangu? Kwa sababu kuna vitu vingine sasa bora mimi ilikuwa lengo langu ni kuanzisha YouTube channel, kufanya YouTube videos. Lakini how many videos umezifanya ndani ya mwaka mmoja? Umefanya videos 2 ndio kaziposti. Obviously hiyo ni failure, lakini umeposti videos at least videos 30 au videos kila wiki, umeposti videos 2-3 kila wiki mpaka mwaka mzima, afu ukashindwa kugrow. Then angalia bwana, vitu gani nilikuwa nakosea? Labda ni improve quality ya camera, au ni improve audio, au ni improve the way ninavyo present, au nibadilishe topics ninazozifanya. Mimi topics zangu hizi za masuala labda ya biashara sio vizuri, ngoja nifanye topics za masuala ya kilimo, nifanye topics za vijijini. Kwa inabidi uevaluate, uone uwezo wako uko wapi na vitu gani, uje ufanye vitu katika mazingira ambayo yanakuwa yanaeleweka. Kwa kitu kikubwa ni kwamba katika hili swala ni kwamba evaluate kila kitu na uangalie jinsi gani ya kwenda kwenye mambo mengineyo. Kwa hiyo usishabikie tu kwamba unaingia mwaka mpya, unaingia mwaka mpya, unaingia mwaka mpya bila kujibadili wewe. Mambo yote ni wewe. Kwa sababu ni tarehe tu, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 haina tofauti na leo, haina tofauti na kesho. Ni masaa 24 yale yale. Haibadiliki. Ukisema nataka nianze kwenda gym, what is strategy umeiweka? Una marafiki wanaopenda kufanya gym. Una follow accounts zinazofuata masuala ya gym. Kwa sababu nataka niende gym, alafu marafiki zako wote ni wakwenda bar, marafiki zako wote ni wakwenda kushirikia birthday za watu, kula makeki, kula nini. No, it doesn't work that way. Kwa kitu cha kwanza tunapokwenda mwaka mpya ni huu hapo. Ni kwamba hakikisha unakwenda katika kujibadili mwenyewe. Hicho ndio kitu kikubwa.